Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Jessica Ramia.
Jessica, hii ni mara yako ngapi kuja hapa kanisani katika kanisa la Reality of Christ?
Ni mara nyingi hii, kama labda kwa haraka haraka naweza nikasema ni mara yangu ya 5 ama ya 6.
Ni kitu gani leo ambacho Bwana amefanya?
Mara nyingi nakujaga tu na shida zangu binafsi, nakuja kwa ajili tu ya maombi yangu mwenyewe, lakini leo nimekuja kwa ajili ya maombi ya dadangu. Na dadangu alikuwa mgonjwa, alikuwa hawezi kusimama muda mrefu kama hivi, lakini Mungu ni mwema, ametenda. Anasimama na anasema anajisikia vizuri kabisa.
Amina. Na hii changamoto imedumu kwa muda gani?
Hii changamoto ni kama wiki tu sasa hivi, ila mwanzo ndo alikuwa na changamoto nyingine akawa amejisikia nafuu, lakini kwa hii changamoto ambayo tumekuja leo ni kama wiki, haina muda mrefu sana, lakini alikuwa anasikia maumivu sana.
Hii changamoto nyingine ambayo unaizungumzia ni changamoto gani?
Mwanzo aliparalyze upande mmoja alipooza, lakini alikuwa ameanza kuendelea vizuri. Alikuwa ameanza kufanya na mazoezi, anakanyaga kidogo, anatembea, na hata sisi tulikuwa tumeanza kujisikia faraja. Lakini ghafla hali yake imebadilika tena, akaanza kutoka uvimbe, anatoka uvimbe huu, amevimba sehemu nyingi tu amevimba. Kwa hiyo hizo pia zilikuwa zinamletea homa. Analalamika muda mwingi, anajisikia vibaya, muda mwingi hawezi hata kukaa. Ndiyo.
Na baada ya kuja nini imetokea leo kwenye ibada ya Fagia Fagia?
Leo kwenye ibada ya Fagia Fagia amepona.
Pona kabisa.
Amepona kabisa, hata
Kitu gani ambacho mwanzo alikuwa hawezi kufanya ambacho sasa hivi anafanya?
kutembea muda mrefu, kusimama muda mrefu.
Kwa hapa tunavyomuona hichi ni kitu alivyosimama hapa ni kwamba mwanzoni alikuwa hawezi kusimama hivi.
Kabisa kabisa.
Hebu ngoja tumsikie dada naye sasa hivi anajisikiaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Margaret Sanyu.
Mwanzoni ulivyokuwa umekuja ulikuwa na changamoto gani?
Nilikuwa na changamoto, nilikuwa siwezi kutembea vizuri, alafu nilikuwa na shingo ilikuwa inaniuma sana, nilikuwa siwezi kugeuka.
Na leo ndo siku kwa baada ya mara ya kwanza kuja.
Baada ya mara ya kwanza kuja, baada ya ndugu zangu kuniambia kwamba kuna kanisa liko Sinza, maana nimeteseka muda mrefu, dawa za hospitali nini, nilikuwa sioni nafuu. Wakanileta hapa, ndo baada ya maombi sasa hivi shingo naweza kugeuka vizuri, naweza kutembea, naweza kusimama kama hivi unavyoniona.
Jessica anasema kwamba yeye anakujaga mara chache, amekuja mara chache hapa kwenye ibada za hapa Reality of Christ, na wewe ndo mara yako ya kwanza. Ulivyokuwa unakuja pia kuna kitu kingine ambacho ulikuwa unamsihi Mungu au nilikuwa ni kuhusu kutembea,
Unajua unapokuwa na shida, nia yako inakuwa tu upone. Kwa hiyo nilivyoambiwa tu twende kanisani, kuna kanisa naliamini, twende ukaombewe. Mimi nilikuwa natamani tu kuja kanisani niombewe nipone kiukweli.
na sasa hivi umepona. Tukiachana na kwamba sasa hivi unatembea na kwamba ulikuwa huwezi kusimama kwa muda mrefu, ni kitu gani kingine ambacho ulikuwa huwezi kufanya?
Unajua kuumwa ni siku nilikuwa siwezi kufanya chochote. Mimi ni mtu wa kulala tu. Chakula chenyewe nilikuwa naletewa kitandani hapo hapo nakula, yani mimi ni kitandani usiku mchana.
Hapa nimekusikia umesema nasikia njaa,
Na kitu kingine kula kunasumbua, au unakuwa unataka kula vitu ambavyo unataka we mwenyewe, kitu kilichopikwa, yani unajua ule hali ya ugonjwa unasumbua.
lakini sasa hivi unatamani kula chakula chochote.
Kwa kweli sijui kama nitachagua, maana sikia njaa.
Umesema pia ulikuwa huwezi kugeuza shingo, shingo ilikuwa inauma. Jessica amesema kwamba ulikuwa na uvimbe. Sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi uvimbe japokuwa haujaisha, lakini maumivu
Unajisikiaje baada ya kugeuza shingo sasa hivi?
jisikia tu vizuri, maumivu yako kwa mbali.
Amina. Hapa umeonyesha kwamba pia Mungu anaendelea kukuponya na umepona hakika. Unamwambia nini yule mtu ambaye anasumbuliwa na ugonjwa kwa muda mrefu, lakini pia amesikia kuhusu ibada za hapa Reality of Christ, lakini pia amekuwa ana wasiwasi kuja kuhudhuria hizi ibada?
Mimi nawashauri tu watu kwamba waamini kwamba Mungu yupo. Mtu unapojiona unaumwa, unapokutana na matangazo kama haya, labda umekutana na TV, yani muamini Mungu, jaribu kwenda kanisani, Afu muamini Mungu unapona, kwa sababu mimi nimepona, yani nimepona ghafla. Umeona, mtu ambaye nimeshuka kwenye pikipiki nikashikiliwa hivi kuingia kanisani, na sasa hivi nimesimama mwenyewe kwa ujasiri, natembea mwenyewe mpaka sijui wapi. Kwa hiyo yani watu waende kwa wasogee kwa Mungu, waje kanisani. Mungu yupo na Mungu anaponya.
Ven, ven, ven,